Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na washirika wetu wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 7, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu Bikira Maria huyo, tusikilize hii historia kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Karmeli ni jina la mlima wa Palestina unaosifiwa katika maandiko matakatifu kwa uzuri na ustawi wake. Nabii Eliya aliitetea imani ya taifa la Israeli kwa Mungu aliye hai. Karne ya 12, kikundi cha watawa wa Kapweke kilifanya maskani yake huko mlimani na baadaye kilianzisha utawa wa Karmel. Lengo la watawa hao ni kuishi maisha ya fikara chini ya ulinzi wa malezi ya Mama wa Mungu. Katika karne ya 12, Bikira Maria alimtokea mkuu wa Karmel katika bara la Uingereza, jina lake Simon Stock. Inasemekana kwamba Mama Maria alimwonyesha skaprali akamwambia, "Mwanangu mpenzi, pokea skaprali hii kama alama ya mapendo yangu kwa Wakarmeli wote. Skaprali hii itakuwa alama ya wokovu, itawakinga katika hatari zote wale wanaoivaa." Neema hiyo haikuwahusu Wakarmeli tu, bali imewaneemisha hata watu walioshirikiana nao. Matumizi na ibada ya skaprali imeenea sana, na mama yetu kaithibitisha uwezo wake kwa msaada wake.
Ile kazi walofanya ni yakini kazi yako, Injili walohubiri ni habari njema yako.
Radio Maria Tanzania pamoja na washirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Tunamkumbuka na kumheshimu siku ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakia nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bikira Maria wa Mlima Karmeli, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.